One week is a long time.
Are you serious?
Sahihi milioni 1 zinahitaji masaa 12 peke yake.
What do you mean?
Masaa 12, hata uitafuti Kenya mzima. Western peke yake tu nakupa hizo sahihi milioni 1. Western peke yake milioni moja
Milioni 1. Those are 1 million people.
Western peke yake nakupa hiyo sahihi. You don't even need 7 weeks.
Ah, sio Mheshimiwa Khalid, hatusemi mtu mmoja atie sahihi throughout.
Mimi nimekuwa watu milioni 1.
Ni watu milioni 1 wamejitokeza kuweka sahihi, watu milioni 1.
Western iko na milioni ngapi?
Wanaweza kuwa wengi, lakini kuwapata watu milioni 1.
No, but watu wako ni mimi nimekuwa kwa function juzi weekend iliyopita na nikaambia watu wale ambao wako tayari kuweka sahihi, wanaweka mkono haraka sana, sema lete hiyo kitabu tuweke.
Wapi huko haswa?
Nilikuwa Budalangi, nikakuwa pale Vihiga na Mheshimiwa Sosi katika mambo ya bodaboda, nikakuwa pale Muhaya na hadi Nandi.
Ndio.
Nilikuwa Nandi kwa harusi ya mwenzangu pia wa Orengo, tulikuwa tunafanya negotiation. Unajua siku hizi vijana sisi tuna negotiate on our behalf, hatuachi wazee wa negotiate kwa sababu tunajitetea.
Mnajitetea.
Ukiona picha nilituma ni sisi ni vijana ndio tulienda tuka negotiate, kwa sababu wazee hawaelewi the depth of our pocket. It's only us who understand. They undervalue us. Sasa tumekuwa tukaongea na tukasema wangapi wako tayari kuweka sahihi. Watu wako tayari. You don't need the whole country. Even one region is enough to give you that 1 million signature. So kupata sahihi sio jambo ngumu. Ni kwamba wananchi wamefurahia mambo ya BBI ama hawajafurahia.
Aje, lakini unajua pia uzingatie kwamba sasa hivi tuko katika wakati mgumu sana wa coronavirus, kwamba huwezi kukusanya watu kwa wingi.
Hatukusanyi watu kwa sababu ukiangalia tuko na viongozi wa dini, church leaders, tuko na MCAs, tuko na MPs, tuko na viongozi ya vijana, viongozi ya wamama, tuko na vyama, na kila chama tuseme kama chama cha ODM na chama cha Jubilee ambazo ni vyama vinazohusika sana sana na mambo ya BBI. Utapata kwamba pia hata chama cha KANU, chama cha ANC, chama cha Wiper, wote wako kwa BBI, na kila chama iko na network. Kila chama it has leaders to the grassroots. Ni kuambia tu viongozi wa chama leta hiyo signature kutoka kwa village, na hii chama inaleta na hii inaleta. Unahitaji siku 12, I mean, masaa 12 peke yake umepata signature. Na unakumbuka wakati wa Ekuru Aukot punguza mzigo, yeye alitama kabisa, alitake time kutafuta, sababu hana usemi sana sana ya kisiasa.
Milioni 1. Ndio.
But tunaongelea tuko na serikali na tuko pia na upinzani ambao ilikuwa inaongozwa na Raila, yote iko pamoja.
Tumeona viongozi wengi sana wakiwa wanajitokeza kupinga mchakato huu wa kukusanya zile sahihi ili kufanikisha mchakato wa BBI. Wanasema kwamba BBI imekosa kuangazia maslahi yao. Tukiangalia baadhi ya magavana wanataka kama inawezekana wapewe magari mawili ya kustaafu.
Sasa hiyo ndio shida tuko nao Kenya, tuko na a lot of selfishness.
Naam.
Wapo wakati tulipoanza hii mchakato ya kwanza ya kugeuza katiba, tukakuwa na promulgation 2010.
Ndio. Ndio.
Kuna watu walikuwa wanapinga, wanasema kama hujaweka masuala ya wanaume kuoa na wanaume wenzao, kama hujaweka masuala, hata kanisa ikasema tusiweke abortion ama tutoe abortion, tusiweke hii, kama hii ya mambo ya abortion haiko, hatuungi mkono.
Naam.
Haya, wengine wakasema kama hii mambo ya gayism haiko katiba, hatuungi mkono. Kuna wengi hata hawakubaliana na devolution, wakasema we are devolving corruption, lakini katiba ilipita.
Naam.
Na kuna wale walipinga wakasema hii katiba iko na 20% haiko mzuri. Lakini we are in a democracy ambapo sio kila Mkenya akubaliane na mambo yako, si kila Mkenya ni lazima akubaliane. The majority will have their way and the minority will have their say. Na hiyo ndio demokrasia tuko nayo. So kwa hivyo yale mambo ambayo yako kwa katiba hii ama yale mazungumzo ambayo yamewekwa katika ripoti ya BBI ni mazungumzo ambayo wanajopo wa BBI walienda Kenya mzima County by county, wakiweka maoni.
Naam.
Mimi mwenyewe I mobilize young people, wale unasikia Youth for BBI. Hata ule mmoja aliongea kwa Bomas Matere, huyo ndio mtu niliweka mbele, nikasema ongoza vijana wasiwachwe nyuma. Mimi ndio nilianzisha hiyo mchakato ya Youth for BBI.
Mm.
So kwamba vijana lazima muwekwe mbele kwa sababu you are the majority. 70% of this country cannot move ahead without the youth voice because you are the majority.
Mm.
Na kama tuko na a historic moment of national discussion, the youth voice must be felt. So kama mimi mwenyewe niliweka vijana nikasema mweke maoni, na baadhi ya maoni ilikuwa 7 year tax moratorium. Haya, tukaweka kwamba we form a ministry. Kwanza ilikuwa iwe ministry full fledged ministry in charge of youth affairs. Wacha hii ya kuweka youth and ICT, youth and sports, hapana. Tukasema vijana ndio wengi hii Kenya na maswala yao hayawezi zungumzwa na maswala mengine, ni lazima yazungumzwe peke yao.
Naam.
Lakini walitupea a commission which is a better. So si kila kitu tuliweka ilikubaliwa. Tax refund, I mean tax whatever holiday iko. Youth Commission iko. Mambo ambayo mimi mwenyewe niliweka. Nilikuwa hata nimesema tukue na 1 year presidents. I mean 7 year presidents. Kwamba mtu ambaye anasimama kuwa rais wa taifa apewe miaka 7 peke yake na hakuna kurudia, one term.
Akimaliza aondoke.
Akimaliza na hujafanya chochote kwa miaka 7, hakuna kitu utafanya tena.
Mm.
Na hivyo inatusaidia to remove the yoke of incumbency at the ballot. Yani kutoa rais ambaye kwa mamlaka imekuwa ngumu sana Afrika. So tukasema basi hii ndio suluhisho.
Mm.
So kuna mambo mengi tuliweka.
Mm.
Sasa hawa ambao wamekuja na kupinga, unawauliza hii jopo lilikuwa ni nyinyi wenyewe mliweka watu ambao walikuwa kwa mojawapo ya hiyo jopo, na wao kutafuta nafasi. Caleb Amisi atafuta nafasi akapeleka maoni yake. Wewe haukutafuta nafasi, ukaenda kwa jopo ukajieleza.
Mm.
Na ukuja sasa useme, mnakumbuka wa Kenya niliambia jopo liweke haya maoni kwa kitabu, likakataa. Sasa mimi nataka pia kukataa, lakini ulikuwa umelala usingizi. Watu wa Kenya wanatafuta nafasi, wanapeleka maoni yao. Wewe hautaki. Sasa mambo ambayo yamewekwa pamoja yanavyo sasa kabidhiwa iendelee mbele, unakuja kupinga. Huyo ni mtu mpinzani, hata uweke jina ya bibi yake kwa BBI, hata uweke jina ya watoto wake kwa BBI, hata uweke jina ya girlfriend na mpango ya kando, hata support.
Mm. Hata support BBI hata kidogo.
Hata support. Hiyo ni kisingizio tu.
Mm. Mm. Alright, nataka tumuingize Herman Manyora ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tuko naye studioni msikilizaji. Tutamuingiza kwa njia ya simu kwa sababu katika studio yetu pia tunaweka sheria na masharti ya COVID-19 na tuwezi kuwa na wageni wengi. Tunaweza kuwa na mgeni mmoja peke yake studioni, na pia kwa sababu ya umri wake tunamruhusu aweze kuingia kwa njia ya simu mahali alipo tu
Ndio.
kwenye kivumbi.
Naam.
Lakini swala moja kabla tu hatujamuingiza ni ile swala bado kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba kuweka vijana katika BBI kwamba wao wapate tax holiday. Maanake kuna tax holiday ile ya baada ya chuo kikuu kwamba hata HELB yako unakaa miaka 4 ndio uanze kulipa. Swala lingine, kabla ukianzisha biashara kwa mfano unakaa miaka 7 ndio uanze kulipa ushuru. Kuna holidays ambazo vijana wanapata pale, ni sawa, lakini vijana hawataki hiyo.
Si unataka nini?
Vijana wanataka pesa walipe HELB yao. Kwa hivyo vijana wanasema kwamba wanataka kazi. Tupe kazi, tupatie holiday. Tupe kazi, tupate pesa, tulipe madeni. Sasa hii kutupatia holiday bila kazi, miaka 4 ikiisha huna kazi, ehe.
Ni lazima you must be real.
Hata pesa za kufanya biashara utafanya vipi? Unataka pesa.
Naam, ni lazima tuwe pia realistic. Is there a country in this world ambao haina youth unemployment? Hata Amerika kwenyewe kuna vijana ambao hawana kazi.
Lakini sio idadi kubwa kama Kenya.
No, naingia hapo. Basically hakuna nchi ambao haina ukosefu wa ajira.
Ukosefu wa ajira kwa vijana.
Kenya imekithiri kwa sababu ya continuous lack of leadership for many years. Collective and accumulative. Yaani tumekuwa na uongozi mbaya mwaka baada ya mwingine historically. Sasa ile ukosefu wa kazi inaendelea ikiwekwa pamoja, ikiwekwa pamoja. The only way you cure unemployment in any nation is through industrialization. Because how do people get jobs? People must work in industries. People must work in companies.
China ilikuwa na wananchi wengi zaidi na iko na wananchi wengi zaidi duniani. Is the rate of unemployment